Sasa hapa kuna wasanii na wanamuziki na wana maneno yao kuhusu Simba Day tarehe 19. Kulikuwa kuna maneno wakati fulani kwamba labda wasanii hawako na Simba, wako labda na watani zetu wa jadi, upande mwingine wote. Naona mmeona hapa ushahidi. Kuna wasanii ambao wamekuwa masuperstar kwa miaka 20. Kuna watu hapa wameweza kuwa masuperstar, wengine hapa mnapiga kamera au mnatazama kwa mbali, mlikuwa hata hamjawahi kuona TV na nani au hamjazaliwa kabisa. Yes, okay, nashukuru. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha.
Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoroko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi watu wanapochangia mabasi 8 8 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale. Kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona?
Tukae sawa. Haya, kama alivyonitambulisha Mtitu, mi naitwa Yvonne Cherry maarufu kama Mona Lisa. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nimekuwa nikipenda Simba toka nimezaliwa, yaani mamangu alivyonizaa Simba, na mamangu yuko hapa. Mama yangu mwanzo alikuwa haelewi mambo ya football. Mamangu anapenda sana ngumi sana, yaani anapenda watu wapigane watoke damu, lakini kwa jinsi nilivyokuwa na heka heka zangu za Simba pale.
Wanasema this is Simba. Sisi mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza waigizaji, wana mitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dadangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta watu, tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye ili tuweze kuwasupport.
Ukumbi wa Lunchtime Hostel, Manzese Tuktuk.
Lakini kikubwa
Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
ni kuhakikisha no. Asante sana.
Habari za jioni, bibi na mabwana. Ehe. So shida zangu jamani, nimefurahi jezi zimenikaa uongo. Ehe, mimi sina maneno mengi, tukutane Simba Day, alafu mkawaambia mlichokiona hapa. Okay? Yeah, this is Simba bwana.